Maandiko nasema Samueli akawa amejua kuna kitu Sauli amefanya na ninabidi nimpatie habari ambayo Mungu amenipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo habari ambayo Mungu amenipatia. Maandiko anasema akamraukia asubuhi mno, asubuhi na mapema. Endelea.
Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho. Akakeuka akapita, akatelemkia Gilgal.
Unasikia? Maandiko anasema Samueli alivyokuwa amefanya maamuzi ya kurauka asubuhi kwenda kwake Sauli, maandiko yanasema alivyofika pale akapewa taarifa ya kwamba Sauli alikuwa hapa. Na Sauli alivyokuja hapa alijifanyia sanamu ya ukumbusho na akajiwekea sanamu ya ukumbusho hapa. Alikuwa hapa, upo mnara aliyouinua hapa, na alivyotoka hapa akateremka Gilgali. Bwana Yesu asifiwe sana. Akateremka Gilgali. Endelea tu kidogo ili tuweze kuelewa. Lakini hapo huo mstari ndio nabezi ujumbe wa siku ya leo. Kujiinulia ama kuinua monument, kuinua sanamu, kuinua mnara. Bwana Yesu asifiwe sana. There is where I'm going to base my subject siku ya leo. So hebu endelea kidogo.
13 inasema Samueli akamwendea Sauli,
Samueli akamwendea Sauli,
naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana,
Aha. Unaona vile alivyokuwa, alivyomuona akamwambia ubarikiwe na Bwana. Endelea.
nimeitimiza amri ya Bwana.
Sikia, nimeitimiza amri ya Bwana.
14 Samueli akasema, maana yake nini?
Aha. Samueli akasema, Maana yake nini?
Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu, na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia.
Ndiyo.
15 Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki,
Ndiyo. Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki,
maana watu waliacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri,
waliacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri,
ili wawatoe dhabihu kwa Bwana,
ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako.
Mungu wako, Nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Walingine tuliosalia tuliangamiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, ninakushukuru kwa neno lako. Naomba ufunuo wako napoenda kufundisha Bwana, na ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninaongea kuhusu roho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kuhusu roho ya kiburi. Andika roho ya kiburi kama unaandika, ama kujikuza badala ya kumtukuza Mungu. Kujikuza badala ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli, maandiko yanasema alivyotumwa na Mungu ya kwamba aende na angamize na asibakishe chochote. Hiyo ndiyo amri Mungu alimpa Sauli. Go and destroy, na usiache chochote. That was the instruction. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo maagizo Mungu aliyompa. Akamwambia nenda na ukamalize kabisa, usibakishe. Kosa hapa ni kubakisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kosa hapa ni kubakisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia mara nyingi tunapopewa maagizo, tunachobakisha huwa hakikuwagi ni cha Mungu. Huwa kinakuwa ni kwa faida zetu, wala sio faida ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
The instruction was kamalize, lakini kukawa kuna kubakisha. Na ndio ujue maana ya kubakisha nini, huwa sio kwa faida ya Mungu, ni kwa faida yako mwenyewe. Ndio maana akajijengea mnara. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajijengea mnara. Story ya mnara inatokezea wapi? Story ya mnara imetoka wapi? Nenda kamalize. Wewe mnara unainua wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mnara ni kujitukuza, ni kufanya uonekane. Huo ni mnara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha yetu ya kila siku tunapaswa tuinue bendera ya Yesu peke yake. Ukianza kuona ni kama unataka kuinua mnara, mwambie Bwana nimsaidie, huu mnara sitauinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema akajiinulia a monument for himself. In fact, maandiko yanasema for himself, kwa ajili yake. Alitaka kwa historia pajulikane Sauli alikuwa hapa, na huu mnara kuna kazi Sauli alifanya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kazi aliyoifanya. Hebu endelea mstari wa 14. No, not 14. 15 na 16.
15 anasema, Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Anamwambia tulibakisha wale wazuri. Unajua ni tamaa yake ndio aliona ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa yake ndio ilifanya akaona wale ni wazuri. Lakini madamu amri ilikuwa ni umalize, hapa hakukuwa kuna cha wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakukuwa na story kwamba hawa ni wazuri. Amri imetoka tu, jamani, maliza wote completely. Lakini katika ile hali akaangalia, akaona hao kondoo hawa. Na nakwambia ukweli, wale kondoo hawakuwa ni wa kumtolea Bwana dhabihu. Hawakuwa. Hapa ni mission alikuwa anacheza. Akajua hawa napaswa wawe kwangu hao. Hawa ni wangu hawa, kwa faida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanakaa wazuri. Endelea.
16. Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja,
ngoja, nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu.
Nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu.
Naye akamwambia, haya sema.
Ndio.
17. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe,
Ndio. Ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, Je,
je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli?
Sikiza. Samueli anamkumbusha Sauli kabla ya kufanywa mfalme. Samueli anamkumbusha Sauli kabla ya kufanywa mfalme. Anamkumbusha, anamwambia Sauli, umesahau wewe ulikuwa mdogo sana kwa kabila lenu, ulikuwa hata hujulikani. Ni neema tu ya Mungu imefanya ukajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, unaongea story gani? Ulikuwa hujulikani, lakini neema ya Mungu ikafanya ukajulikana. Sauli, umesahau Sauli? Bwana Yesu asifiwe sana. Umesahau Sauli? Endelea.
Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli.
Bwana mwenyewe ukiwa mdogo haujulikani, yeye ndo alikutia Mafuta ili uwe mfalme wa Israeli yote. Endelea.
18. Kisha Bwana akakutuma safarini,
Bwana akakutuma safarini.
akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi.
Sikiza. Anamkumbusha kitu cha kwanza, anamwambia naomba uelewe. Naomba uelewe Sauli kwamba hata hapo ni neema imekufikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema ya Mungu imekufikisha. Akamwambia maana ulikuwa mdogo sana, Mungu tu akakuchagua miongoni mwa wengi, akakufanya kuwa mfalme juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakufanya kuwa mfalme juu yao. Umesahau na alivyokufanya mfalme, akakupa assignment. Akakupatia assignment. Ask your neighbor, what assignment have you been given? Maana kila mmoja ako na assignment Mungu aliyompatia. Ask yourself, what assignment have you been given? Ama Mungu ulipookoka amekupa jukumu gani? Amekupa kazi gani? What assignment have you been given? Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia wewe ulikuwa mdogo na Bwana akakuchagua, na alivyokuchagua akakupa assignment. The problem starts after umepewa assignment. Bwana Yesu asifiwe sana. After the assignment, there is where the problem comes. After kupewa assignment, hapo ndio shida huanza. And where does this problem come? The problem comes failing to follow, rather to adhere to the instructions given. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tatizo linaanza. Tatizo linajitokeza kwa kutotii ama kwa kutofuata maagizo. Wanasemaga terms and conditions apply. Terms and conditions apply. Unaenda unaona bango la Safaricom limewekwa, wanasema 50% discount. Hii simu inauzwa 100,000, wamesema tarehe fulani 50% discount. Unakimbia mbio supermarket hiyo siku, ama kwa duka la Safaricom, unasema nimeona bana kubwa ilikuwa pale Taveta pale juu na imeandika hii ni 50 na ni leo. Ukifika wanakuambia ulisoma vizuri, unaambia ndio. Ile bana inatolewa, si ndio? Uliona? Ndio hii, ndio hii. Anakuambia soma pale chini, vineno vidogo kama vimeandikwa na sindano, vimeandikwa on the second item bought, ama on the third. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba sio ile ya kwanza. Yaani ukifika wameweka sharti lingine pale lidogo halionekani, lakini 50% imeandikwa na red discount. Lakini hapo chini wakaandika na maneno madogo, kwa kila simu ya pili utakayonunua. Kwa hivyo ya kwanza inanunua 100%. Alafu sasa ya pili ndio unaambiwa. Sasa unafika pale unatoka kama umenyeshewa. Unaweza kusema Safaricom, mbona hamkuiandika na red pia ikawa kubwa hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Terms and conditions apply. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Sauli akapewa maagizo na Mungu. Naye maagizo aliyopatiwa aliambiwa nenda kwa Waamaleki. Hawa watu wameniasi. Hawa watu nataka uangamize wote, usiache hata mmoja. Neno lilikuwa ni kuangamiza, sio kazi mchezo. Nakwambia sio mchezo. Tunasoma habari za kina Sauli, lakini it's not easy. Hata wengine wetu tungefanya zaidi. Ungeenda kijana hujaoa uone binti mzuri, umwambie wewe pita njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaenda ukichinja wale ambao wanakaa ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. It was not easy. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa kazi rahisi. Labda unafuga ukaona kondoo dume ambaye hujawahi kuona kwa kijiji chenu, ukasema hii ni ya mbegu, hii pita upande huu. Unaongea soja anasema hii iende huku. I have seen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona. Sio rahisi hivyo unavyodhania. Ni rahisi kuisoma na kusema kwamba hakuchinja.
Lakini ni asili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni asili ya mwanadamu kuwa hivyo. Haleluya. Maandiko yanasema amri aliyopewa ni ya kumaliza. Go and finish. Haleluya. Go and finish. Lakini mfalme, or rather nabii wa Mungu anaona huyu bwana hakumaliza. Na Mungu akamwambia hajafanya vile nilivyomwagiza. Alafu anamfuata. Mara nyingi usipofanya kile Bwana amekusudia kufanya, unakuwaga umekuwa prepared, unakuwaga na reason zako za kujustify. Always unakuwaga na reason ya kujustify your actions. Tena sio reason kidogo. Unakuwaga na reasons nyingi za kujustify as to why you've not done as you are given instructions. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Sauli alijenga sanamu, na hiyo sanamu aliyoijenga ilikuwa ni kwa faida yake, kwa ajili yake. Sikiza. Daudi kwa uongozi wake aliamua kumjengea Bwana madhabahu. Lakini mwingine alivyoingia kwa uongozi wake akaanza kuinua sanamu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tumewekwa sio kujijenga. Mahali tumeweka ni kumuinua Bwana peke yake, ni kuinua madhabahu yake peke yake, ni kuinua madhabahu yake peke yake. Sikia, usiwekwe mahali ukaanza kujiinua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kumuinua Yesu peke yake. Sauli kosa alilofanya, on the first assignment given, ilikuwa ni ya kumaliza, na alivyoenda kwanza hakumaliza, akajichagulia, na kuchagua hakukutosha, akaamua kuwekeza kwa kuinua mnara. Na ule mnara ulikuwa ni wa kwake. Maandiko yanasema akajijengea, akajengea mnara wake. Kila mtu apite ajue Sauli alikuwa hapa. Hii maafa ilifanyika hapa ni Sauli. Sauli ni mofaya. Sauli. Lakini anashindwa kuelewa kwamba mnara aliyoweka pia uliashiria ni mtumishi ambaye alikataa kufuata maagizo ya Mungu. Na watu watamkumbuka kwa mnara huo, ya kwamba Sauli aliingia akainua mnara hapa na kinyume na maagizo ya Mungu aliyompatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume na maagizo ya Mungu aliyompatia. Akamwambia, na hiyo sauti ninayosikia ni ya nini? Mara moja jamaa na majibu akamwambia, endelea.
18 nasema, kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi. Upigane nao hata watakapoangamia.
Upigane nao hata watakapofanya nini?
Angamia.
Upigane nao hata watakapofanya nini?
Angamia.
The word here was to finish. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ukiona wakati anaulizwa maswali na Samueli, anaulizwa, anaanza kujitetea. Nilikuwa nataka kusema hapa mahali ameuliza hizo sauti anazosikia ni ya nini? Mstari wa ngapi?
19 inasema, mbona basi hukutii sauti ya Bwana?
Sasa sikiza neno hapa. Mbona basi? Mbona basi? Sawa, lakini mbona basi hukutii sauti ya Bwana?
Bali ukasirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana.
Ukaamua kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Endelea.
20. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana.
Ndio. Unasikia? Mara nyingi mtu anapoenda kinyume na maagizo ya Mungu always huwa anakuwaga very defensive. Kila wakati huwa anajitetea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwa anajitetea. Tena namwambia hakika huyu jamaa ana bonge la skando, hata mnara ameinua. Ameinua hata mnara.
Lakini ana ujasiri wa kumwambia kweli nimetii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma hapo.
Nami nimemleta Agagi.
Unasikia? Hebu rudi kwa instruction aliyopewa. Rudi pale instruction imetoka. Alafu ndio uje hapo nimemleta Agagi.
19 anasema, mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukasirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? 20. Sauli akamwambia Samueli.
Sio hapo nilikuwa nataka. Nataka pale maagizo aliyopewa. Ni 18 ama ni ngapi?
18 anasema, kisha Bwana akakutuma safarini. Akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi.
Enenda ukawaangamize kabisa. Bwana akamtuma. The instruction, nenda kamalize. Sasa rudi pale mahali utaje Agagi, mahali umefikia kwa Agagi. Pale mahali umefika ndio nikakurudisha nyuma.
20 anasema, Sauli akamwambia Samueli.
Sauli akamwambia Samueli,
hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana.
Sikiza, hakika, hakika, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana. Unajua inategemea uelewa wako wa kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Inategemea uelewa wako wa kutii. Maana the instructions was go and finish. Nenda ukamalize kabisa. Aendelea.
Nami nimemleta Agagi.
Unaona sasa hapa. Nenda kamalize, hakika nimetii, nami nimemleta Agagi. Endelea.
Mfalme wa Waamaleki.
Endelea.
Tena nimemwangamiza Waamaleki kabisa.
Unasikia? Mfalme nimeleta, Waamaleki nimeangamiza kabisa. Endelea.
21. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri.
Unasikia? Sikiza neno vizuri. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri
katika vitu vilivyowekwa wakfu.
Katika vitu vilivyowekwa wakfu.
Kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana.
Kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana
Mungu wako huko Gilgali.
Kwa Mungu wako huko Gilgali.
22. Naye Samueli akasema.
Samueli akasema, Je,
Je, Bwana hazipendi sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Aha, rudia hapo sasa.
Naye Samueli akasema.
Naye Samueli akasema, je,
Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Hilo ni swali anamuuliza. Je, Kiingereza inasemaje? And Samuel said, has the Lord has great delight in burnt offering and sacrifices? As in obeying. Je, Mungu anafurahia hivyo vitu zaidi ya kulitii neno lake ama kuitii sauti yake? Ama anamuuliza ni lipi bora? Ni kumletea hivyo vitu ama ni kutii kile Bwana amekuambia? Unaweza ukawa na sababu zako nyingi za kufanya kile ambacho unasikia ufanye. Lakini the keyword here is, ni lipi bora? Ni kufanya ama ni kutii? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kufanya ama ni kutii? Ukiangalia Daudi na Sauli kuna vitu viwili tofauti. Daudi alipojenga madhabahu, ufalme wake mpaka leo upo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ufalme wake upo. Lakini Sauli alipoamua kujiinulia mnara, alipoamua kujijengea sanamu, ufalme wake ulizima. Na ulizima kabisa. Nini basi kinatushawishi kujijengea sanamu mahali tulipo? Ni kitu gani kinatushawishi ama huwa kinatupropel kujijengea sanamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kujitwalia utukufu ambao Mungu anasema hagawi na yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaletwa na kujitwalia utukufu. Na Mungu anasema mimi siugawi utukufu na mtu yoyote. Utukufu wote ni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wote ni kwa Bwana. How I wish angejenga madhabahu pale, lakini akajenga monument yake. Maandiko yanasema akainua monument yake, akaiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akainua monument yake, akaiweka juu, ili kila atakayepita aweze kuiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitamani kila atakayepita aone monument yake, waseme wow. Bwana Yesu asifiwe sana. Aone monument yake. Hii kitu inaingiaga watu tu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inaingia kujitwalia glory ambayo Mungu anasema hagawanyi na yoyote. Ambia neighbor, ukianza kuona kama unataka kujenga mnara, kuwa makini sana. Because kuna vile utakao uanze kusikia unataka kuweka mnara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Unasikia? Because ni kitu ambacho ni nature ya mwanadamu. Ni nature iko ndani. Na Sauli alikuwa mmoja wao. Alikuwa na hiyo hali. Hali ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Sauli amepatiwa assignment na Mungu kubwa. Hiyo haikuwa ya mchezo. Akiwa anajua ushindi uko juu yake, haikuwa ya mchezo. Akafika pale na akaangalia. Akaangalia vitu. Unajua mimi nakwambia tunaweza mcheka Sauli, lakini wengine ni hatari kuliko Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo haikuwa assignment ndogo. Mpendwa, haikuwa. Umeona anajitetea. Akasema alienda akaona kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu. Unaona vile ameingia, sijavichukua tu mahali popote. Hivi vilikuwa vimewekwa wakfu. So nimeona nivichukue, nimeonelea nivichukue kwa ajili ya kumtolea nani? Bwana. But haikuwa instruction uende ukachague vile vime. The instruction was simple. Go and complete. Nenda ukamalize. Sasa siku zote tunapaswa kujiuliza maagizo tuliyopewa ni gani? Tafakari na muulize Bwana, uliponiita ulinipa maagizo gani? Bwana, nilipookoka ulinipa maagizo gani? Ukiweza kuelewa maagizo uliyopewa na uyafuatizie hayo peke yake, na kuambia ukimpa Mungu tukufu utamshangaa Mungu kwa maisha yako. Maana siri ni ya wewe kushuka ili yeye aendelee kuinuka juu. Kila wakati wewe shuka mpendwa, usikubali. Ukianza kuona wewe kama unainuka, elewa kuna kitu kinajengeka ndani yako. Elewa kwamba unataka kuanza kuinua mnara ambao watu watauangalia. Ukiona unataka kuinuka, siri wewe shuka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Daudi ulikaa, lakini ufalme wa Sauli ulikwisha. And the word was simple. Verse 12, alijiinulia a monument.
Tumeinua monuments nyingi sana kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha yetu ya kila siku tumeinua monuments nyingi. Na ukishainua monument, ukishaijenga, ndugu yangu, hautarekebishwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunamuona mtumishi anamfuata, anamwambia, mbona hujatii? Anamwambia nimetii. Nimetii kabisa. Hata zile dhabihu unaona nimeleta, zile au kondoo, na hiyo anambia nasikia kondoo, anambia usiwe na shida. Hao kondoo ni walikuwa wamewekwa wakfu. Tumeleta kwa, yani inakaa, anakaa kana kama anaelezea kitu kizuri. Anakaa anaelezea kitu kizuri. Walikuwa wamewekwa wakfu kwa ajili ya kumtolea Bwana. Sasa ndio maana nimeona niwachukue, tutawahitaji. Mungu yetu yeye anajua kila kitu. Hahitaji nyara za vita azitumie, hahitaji. Haleluya. Bwana hahitaji mateka. Yeye anajitwalia wakati wowote. Akitaka yeye anaweza. Maana yeye ndo ameumba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Letu sisi ni kutii na kumwambia Bwana, nisaidie kuelewa maagizo ulionipa kwa kazi ulioniitia. Maana kwa kila kazi aliyokupatia amekupa na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila kazi aliyokuitia Bwana amekupatia na maelekezo. Mpendwa, ukielewa na ukitamani kujua maelekezo uliyopewa, hutang'ang'ana. Maana maelekezo uliyopewa ndio yatakayokuwa yanakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maelekezo Bwana aliyokupa ndio atakayokuongoza. Na ukianza kutoka nje unarudi kwa manual. Manual iliyopewa inasema nini? Inasema niende north, na mimi nimeanza kuenda east. Unageuka mwenyewe unaanza kuenda north, maana manual iliyopewa inasema uende north. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa kweli, utukufu wa kweli hauko kwa jina lako, bali utukufu wa kweli unapatikana kwa kuinuliwa ama kwa kutangazwa kwa jina la Mungu. Katika kila hali tunainua jina lake peke yake. Tunamuinua Yesu juu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuinua Yesu peke yake. Sauli alisema, Bwana amesema nimalize, namalizaje? Kuna vitu vimeachwa hapa kwa ajili ya vimewekwa wakfu. Alisahau kuzungumzia mali iliyowekwa wakfu. Hakuwa na taarifa kwamba kuna aina ya kondoo wakubwa hapa. Hakuwa anajua. Lakini mimi ndio niko ground, si unaelewa? Mimi ndio niko ground. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maagizo yalikuwaje? Maagizo yalikuwa vipi? Maagizo yalikuwa maliza kila kitu, usiwache. Sasa mbona unawacha? The moment umeanza kuacha, tayari ni ishara kwamba kuna kitu unajijengea kando na kile Mungu alichokuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana tayari kuna kitu umeanza kujijengea. Kuna kitu kimeanza kuumbika ndani yako ambacho toka mwanzo hakikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli wa watu mtihani wake ulikuwa mgumu. Mtihani wake ulikuwa mgumu. Na uone ujue shetani akitaka kukuanika. Wakati anaulizwa na mtumishi wa Bwana, anaulizwa maswali. Kondoo nazo zinaanza kulia ba ba. Anaambiwa ni nini hiyo nasikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini hiyo nasikia? Because hapa tayari hapa alikuwa anajitetea. Sasa kondoo amechoma, angekuwa amewachinja, angekuwa amewamaliza, kusingesikika. Na mtumishi wa Mungu, it was very simple. Yeye alikuwa anajua nikija nikimuuliza, nikisimama mahali pamemalizwa, hakuna kitu, hakunaga sauti. Death is silent. Kifo ni ukimya. Nasoma habari ya Sauli, naona Sauli alikuwa na mtihani mkubwa mno. Sauli alikuwa na mtihani mkubwa mno. Shughuli kubwa kama hii, nitakosaje kuinua sanamu? Nitakosaje kuinua sanamu kwa shughuli kubwa kama hii? Alitaka yale maeneo Ajulikane yeye na wala sio Mungu. Na Mungu alitaka yeye jina lake, because yeye ndo ametoa amri, yeye ndo ametoa maagizo. Alitaka yeye peke yake pale, watu wabaki wakizungumza kuhusu habari zake. Vile alivyomtuma mtumishi wake pale na akamwambia asibakize. Huwezi elewa ni kwa nini aliambiwa asibakize. Mungu hakutaka kile kizazi kibakie tena. Na ukienda kwa maandiko utashangaa sana. Mahali walikuwa wanakuwa spared, walikuja wanakuja wanakuwa shida. Hata wakati mwingine wana wa Israeli wakati wanaenda kushambulia wanaambiwa wale ndugu zenu, wale msiwapige, wale, yani walikuwa because walisha spare, walishaachwa. Swali ambalo tunapaswa tujiulize wapendwa, ni katika maisha yetu ya wokovu tunajenga sanamu za kujitukuza ama tunajenga madhabahu ya kumuinua Bwana? Tunajenga sanamu za kujitukuza ama tunainua madhabahu ya kumtukuza Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta watu ambao kila wakati watainua madhabahu ya kumtukuza yeye peke yake. Hallelujah. Yeye peke yake. The worst you can do ni kuanza kujiinua kwa nafasi ya Mungu. Nebukadneza alijaribu, lakini mwishowe alikipata. Alisahau kwamba Mungu ndiye amempatia ufalme. Alisahau kabisa kwamba ufalme aliyokuwa nao Mungu ndiye amempa, lakini Mungu akamnyang'anya na akatumia watumishi wake, maneno yakaandikwa na akakosa kile ambacho alichopewa. Sauli naye vile vile akanyang'anywa ufalme. Na alinyang'anywa sio kwa kosa lingine, alinyang'anywa kwa kukosa kufata maagizo. Wapendwa, tumuulize Bwana vizuri, kakazi ulioniitia, maagizo ulionipatia ni gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ana nafasi ya kujiuliza, maagizo ulionipa, assignment ulionipatia Baba, nilipookoka, ipo assignment ulionipa na maagizo yake ni gani, ili nisiende kwa akili zangu, ili nienende vile wewe unataka. Sometimes unaweza ukalaumu, lakini kumbe ni maagizo hujayafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maagizo ambayo hujayafuata. Lakini ukijua maagizo Bwana aliyokupatia, utahakikisha kila wakati unaenda sawa sawa na maagizo Bwana aliyokupatia. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Unaenda sawa sawa na maagizo uliyopatiwa. Sauli alichaguliwa akiwa hafai, akiwa mdogo. Nobody expected. Nobody expected kwamba Sauli atakuwa mfalme. Na mtumishi wa Mungu anamkumbusha, anamwambia Sauli, umesahau kwamba Mungu amekuchagua ukiwa mdogo, ukiwa hata hujulikani na mtu. Mungu akakuchagua. Because that's how God works. Bwana Yesu asifiwe sana. That's how God works. God works in mysterious ways. Nilikwambia Mungu huwa hashughulikagi na the qualified people. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hutafuta the unqualified so that he may qualify them. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye Mungu. Ukimfuatizia Mungu vizuri, wale wote ambao ametumia ni watu ambao hawana CV nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo sijamaanisha kwamba kuwa na CV nzuri ni makosa. Hapana, wewe una faida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una faida kubwa sana. Wewe ni miongoni mwa wale waliochaguliwa. Wakati wengine tunaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni miongoni mwa wale waliotengwa kwa ajili ya kazi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hutafuta watu ambao ama wengi ambao hawakustahili. Bwana aliwachagua. Na unajua hao Bwana aliowachagua ni kina nani?
Wengi ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nakwambia usiwahi kujidunisha. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Mwambie neighbor, Mungu ana mpango mzuri na wewe. Geukia na huyo mwingine upande huo mwingine, mwambie hata wewe Mungu ana mpango mzuri na wewe. Mmoja mguse, mguse, gusa mmoja, mwambie sana sana wewe. Mwambie tena sana sana wewe. Nasema rudia, mwambie sana sana wewe. Haleluya. Mungu ana mpango mzuri nasi. Na Mungu anataka kutumie. Nakwambia Mungu anataka kutumie. Mungu akianza kukutumia, angalia sana usianze kuinua mnara wako. Angalia usianze kuinua monument yako. Lakini hakikisha kila wakati unainua bendera ya Bwana juu peke yake. Unainua bendera ya Bwana juu peke yake. Mwimbaji akaimba akasema, mimi nipungue, lakini wewe Bwana uongezeke. Mimi nipungue kila wakati. Kazini nipungue Bwana, lakini wewe uongezeke, uongezeke. Akasema uongezeke Bwana. Hiyo ndio siri yako ya kukufanya uweze kusongea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati unamwambia Bwana nisaidie, nipe roho ya kushuka, nipe roho ya unyenyekevu, nipe roho ya kushuka Bwana. Kila wakati nishuke, lakini Bwana wewe uongezeke. Ongezeka Bwana, ongezeka kwa masomo yangu Bwana, wewe inuka. Kwa biashara yangu Bwana, wewe inuka. Wewe endelea, utamshangaa vile Mungu atakutumia kwa viwango ambavyo si vya kawaida. Maana siri umetambua, siri ni ya kushuka na kunyenyekea. Unaposhuka na kunyenyekea mpendwa, Mungu ataanza kukutumia kwa nguvu ambayo si ajabu. Ataanza kukutumia mpaka watu watashangaa. Hiyo itakuwa ni monument yenyewe peke yake, pasipo kujiinulia. Maana ukishainua utakuwa unaitizama, utaacha kumtizama Bwana. Utaanza kuangalia nguvu zangu, nguvu zako mwenyewe. Utaanza kuangalia uzoefu wako wa kufanya. Utaanza kusema ni masomo yangu, utaanza kusema ni connection zangu, utaanza kusema ni pesa zangu, lakini sizo, ni Mungu mwenyewe anafanya mambo. Jina la Bwana Yesu lisifiwe.